السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض وخلق كل شيء فقدره تقديرا. خلق الإنسان من نطفة أمشاج يبتليه فجعله سميعا بصيرا، ثم هداه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. فمن شكر كان جزاؤه جنة وحريرا ونعيما وملكا كبيرا، ومن كفر لم يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ونحمده سبحانه حمدا كثيرا، ونعوذ بنور وجهه الكريم من يوم كان شره مستطيرا، ونسأله أن يلقينا يوم الحشر نضرة وسرورا، وأن يظلنا بعرشه حيث لا نرى شمسا ولا زمهريرا. ونشهد أن لا إله إلا الله شهادة تجعل الظلمة نورا، وتحول موات القلب بعثا ونشورا، وتحيل عن ضيق الصدر انشراحا وحضورا. وكيف لا وقد أتى علينا حين من الدهر لم نكن شيئا مذكورا، فخلقنا وصورنا ورزقنا وكان فضله علينا كبيرا. أرسل الريح بشرا بين يدي رحمته، وأنزل من السماء ماء طهورا، فأحيا به الأرض الميتة وأخرج منها حبا ونباتا وفاكهة وزهورا. ونشهد أن محمدا عبده المرسل مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قرئ عليه القرآن فطاب بالدمع عيناه، وكان ما تقدم وما تأخر من ذنبه مغفورا. قام الليل حتى تورمت قدماه، وقال أفلا أكون عبدا شكورا. أكل ورق الشجر حتى تشققت شفتاه، وكان لله محتسبا صبورا. اللهم فصل وسلم وزد وبارك عليه وعلى من سن بسنته إلى يوم يلقى. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال سيدنا كعب بن زهير: كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول. وقال شاعر آخر: أيا عبد كم يراك الله عاصيا حريصا على الدنيا وللموت ناسيا، أنسيت لقاء الله واللحد والثرى.
Wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya law anna al-mar'a lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya walau anna ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya walakinaha tafna wa yafna na'imuha wa yabqa adh-dhunub wal ma'asi kama hiya. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tukiwa tupo katika siku adhim, siku ya Eid, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alijiliwa na Jibril alayhi salatu wassalam, akamwambia Muhammad, ragima anfu mri'in dakhala alayhi shahru Ramadan wa lam yughfar lah. Ya Muhammad, ameangamia mtu ambaye umeingia mwezi wa Ramadhani mpaka ukaisha na akawa hajasamehewa. Qul amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fakultu amin. Yaqulu Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, anasema Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, wala aqulu karrama Allahu wajha. Masahaba wote tukiwataja twatakiwa tuseme radhiyallahu anhu, isipokuwa Shia ndio ambao wamemtukuza zaidi sahabiyun jalilu Ali, wakafikia haddul ghulu, wakafikia kusema yeye peke yake akitajwa watu waseme karramallahu wajha. Na miongoni mwa hoja zao ni kwamba wanasema hivyo kwa sababu hata siku moja hajawahi kusujudia sanamu wala kuona uchi wa mtu mwingine. Lakini sio yeye peke yake, Abu Bakari ni Sidiki hajawahi kusujudia sanamu, Abdullah ibn Abbas, ibn Mas'ud na masahaba wengi hawajawahi kusujudia. Na tukisema hajawahi kushuhudia uchi wa mtu mwingine, je, alikuwa akitekeleza vipi ibada yake pamoja na mkewe? Anyway, sio mada yetu. Lakini Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu asema tankasimu taqwa ila arba'ati aqsam, imegawanyika taqwa katika vigawanyo vinne. Awalan alkhawfu min aljalil, thaniyan al'amal bitanzil, thalithan alqana'atu bilqalil, rabi'an al-istidad liyawmi ar-rahil. Asema Sayyiduna Ali, imegawanyika takwa katika vigawanyo vinne. Kwa nini tueleze hivi? Allah anasema mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Sasa huo ucha Mungu Sayyiduna Ali ametuelezea umegawanyika katika vigawanyo vinne. La kwanza ni alkhawfu min aljalili, kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya pili alamalu bitanzil, ni kufanya matendo yako yaendane na vile alivyofanya mtume au alivyoelekeza mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa namna ambavyo Qur'ani imeelezea. Na ya tatu alqanaatu bilqalil, ni mtu kukinai na hicho kidogo alichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe ni sababu ya kuwa tapeli, kuwa mwizi, kuwa kadhaa, kwa sababu unataka ujikusanyie mali nyingi pasi na kujua ya kwamba hiyo unayoitaka imetokana na halali au haramu. Kullu lahamin nabata min alharam fannaru aula biha, nyama yoyote itakayokuwa imeota katika mwili wako kutokana na chakula cha haramu ulichokula, basi ujue ya kwamba fannaru aula biha, hiyo ni chakula cha moto, utakuja kuiunguza nyama hiyo. Na ya nne anasema Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu, al-istidadu liyaumi rahil, ni kujiandaa na safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio itakuwa hutuba yetu ya leo. Muda hautoshelezi tukisema tueleze kila kigawanyo kwamba alkhawfu min aljalil Hata siku nzima uwe unaeleza alkhawfu min aljalili huwezi ukaimaliza, lakini tutosheke siku ya leo tuiangalie alistidadu liyaumi rahili, tujiangalie namna tulivyojiandaa na safari hii ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuelewe ya kwamba sisi tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi, na makazi yetu ni wapi. Allah ndiye ambaye khalakana, ndiye aliyetuumba. Lam nakun shay'an madhkura, hatukuwa ni chochote chenye kutajwa, lakini kwa huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala khalakana min nutfa, ametumba kutokana na tone la manii. Lakini tahamaki mwanadamu, fa idha huwa khasimun mubin, amebadilika, amekuwa mgomvi mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, amekuwa anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lazima tujue ya kwamba tuko safarini, na safari hii Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia amaru ummati baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Kama wahenga wasemao ya kwamba uivao ndio uvunwao. Ukiona mtu anaenda kuchuma aidha ni embe au chungwa ambalo bado halijawiva, tutamshangaa sana, huyu jamaa vipi, yuko salama? Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba safari yetu hii haina swafu maalum. Leo hii tukisema tuweke swafu hapa, kuna zawadi twaenda kuipata, basi aliyekuwa mbele ndiye atakuwa wa kwanza kuipata. Lakini safari hii haina swafu maalum, aweza akawa wa mwanzo akawa wa mwisho na wa mwisho akawa wa mwanzo. Lakini kwa maana nyingine, uvunwao uivao ndio uvunwao, ni kwamba wote ambao wamefikia miaka 60 mpaka 70 wajue kama ni tunda lishawiva. Kwa hiyo kuna mambo mawili, aidha lichumwe kwa ajili ya matumizi au litadondoka hali ya kwamba muda wake ushakwisha. Kwa hivyo kinachohitajika ni kwamba mtu anapokuwa amefikia miaka hiyo, basi ajue yuko karibu kabisa na kifo, ahitajika arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin mauti yanakuja muda wowote. Vijana wasijione kwamba sisi tuna muda mrefu sana. Wangapi wangapi walikuwa ni vijana, walikuwa wanatarajiwa kwamba watakuwa na muda mrefu, lakini tayari wanatembelewa na malakul maut. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi wazima wamekufalia kwamba walikuwa hawaumwi. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha, wangapi maharusi walikuwa wamepambwa kwa ajili ya harusi. Waqad qubitat arwahum lailatul qadr, tayari roho zao zishachukuliwa Lailatul Qadr. Kwa hivyo lazima tujiandae na safari hii. Ni safari iliyokuwa nzito sana, ambayo kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, kuwa katika dunia hii kana kwamba ni mgeni au ni mpita njia. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kalla wallah, hatujawahi kujalia yoyote kabla yako katika wanadamu ya Muhammad kwamba ni mwenye kudumu milele. Ikiwa na wewe utakufa, fahumul khalidun, hivi wao ndio ambao watakaodumu katika hii dunia. Tuangalie wangapi walikuwa katika dunia hii. Ikiwa wajiona unazo, basi tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuwaondosha waliokuwa ni matajiri zaidi.
Yupo bwana mmoja aliyekuwa anaitwa Qarun, ambaye funguo zake za kubeba hazina ya kufungua katika hazina ya mali yake watu 10 hawabebi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala nini amefanya kwake? Amemdidimiza na mali zake. Lakini katika wacha Mungu yuko Sayyiduna Suleiman alayhi salatu wassalam, ambaye alikuwa ni mfalme na tajiri pamoja na baba yake, lakini alikuwa ni mnyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka anasema rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, Rabbi niwezeshe niweze kushukuru neema zako ambazo ulizokuwa umenijalia. Tuangalie ndugu Waislamu, alikuwepo Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye naye kama alivyosema hakukaa umri mrefu katika dunia hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimchukua akiwa na umri mdogo kabisa. Kwanza Allah alimpa mtihani mkubwa akiwa yupo katika dunia hii. Ingelikuwa ni mimi na wewe tungeweza kusema kuna mkono wa mtu, kwa sababu yuko tumboni, basi amefariki baba yake. Anafikisha miaka 6 anafariki mama yake. Anahamia ulezi kwa babu yake, naye miaka 2 babu naye anafariki. Baada ya hapo anaenda kwa ami yake Abu Talib, naye anamlea mpaka alhamdulillah anakuwa ni mwenye kuoa. Na baada ya kuozeshwa na kuzaa watoto, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuwachukua watoto wake wa kiume wote, akiwemo Ibrahimu alayhi salatu wassalam, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpenda sana, mpaka akaja akaambiwa mtoto anauma, amembeba amempakata mwanaye Ibrahim. Mara Ibrahimu inakuwa ndiyo pumzi zake za mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam analia. Kina masahaba Abdurrahman ibn Auf wanamwambia, ma hadha ya Rasulullah, unalia? Anamwambia, naam, innal ayna la tadma wa innal qalba la tahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbuna wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Hakika ya moyo unahuzunika, jicho linashirikiana kutoa machozi, hatusemi isipokuwa lile analoliridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna lifiraqika ya Ibrahim la mahzunun, kutengana nawe ya Ibrahimu kunahuzunisha sana. Akawa ni mwenye kufa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ni mtoto mdogo. Wakaja kufa mabinti zake wote, akabaki mmoja tu, Fatima, ambaye naye alipofariki Mtume sallallahu alayhi wasallama haikupita muda, ni miezi 6, alimfuata baba yake. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa yeye amepitiwa na hali hizo, wameondoka watoto wadogo, mabinti zake, na yeye mwenyewe kaondoka, hivi sisi ndio tutakaodumu katika dunia hii? Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa katika sakaratul maut, dakhala alayhi Jibril alayhi salatu wassalam, akaingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, malakul mauti bilbab, malakul mauti yuko mlangoni, yasta'dhinu an yadkhula wa masta'dhana ala ahadi min qablik, anaomba ruhusa na idhini aingie, na kawaida yake hajawahi kuomba idhini kwa mtu hata mmoja, lakini kwako ameomba. Kaambia, idhan lahu ya Jibril, idhanhu ya Jibril, ya Jibril, mwambie aingie. Akaingia malakul maut akamwambia, salamu alayka ya Rasulullah, inna Allaha yukhayyiruka baina albaqa'i fi dunya wa baina an talhaqa bih. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, bal ar-rafiq al-a'la, bal ar-rafiq al-a'la.
bali mimi nahitaji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Malakul maut akaanza kuitoa roho ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayatuha ruhu tayyiba, ruhu Muhammad ibn Abdullah, ukhruji ila ridha min Allah wa rabbi radhi ghairu ghadiban. Toka kuiendea radhi za Mwenyezi Mungu hali ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuridhia. Roho ya Muhammad sallallahu alayhi wasallama ikawa imetoka. Alikuwa amemwegemea Aisha radhiallahu anha. Aisha akatoka katika mlango ambao wako masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia mata Rasulullah, mata Rasulullah. Watu wakalia, ikawa ni vilio, wapo waliochanganyikiwa kabisa. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akasema, man qala anna Muhammadan qad mata qata'tu unqa, atakayesema Muhammad amekufa mimi nakata shingo yake, haika huyo ameenda kwa Allah kama Musa alivyoenda karudi. Ama athbatu nasi fa huwa Abu Bakr ni Siddiq, ametoka huko alikotoka akiwa katika farasi wake, moja kwa moja akaingia kwa mwanaye, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamfunua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mara zote Mtume alikuwa akifika kwa Mtume alikuwa akibishauri Mtume akimkaribisha. Mara hii hakuweza kukaribishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamfunua, kambusu, kasema tibta hayyan wa majitan ya Rasulullah, umekuwa mzuri hali ya kwamba uko hai na ukiwa umekufa, hakika ya mauti aliyokukadiria Allah tayari ushayaonja. Akatoka akamwambia Umar, ijlis. Umar kaa kimya. Umar ikachanganyikiwa, hasikilizi. Watu walivyomuona Abubakari ana jambo la kusema, wakasogea kwa Abubakari Siddiq, akamwambia ayuha nas man kana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad kad mat. Yote alikuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad ashakufa. Wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun daimun la yamut, anayemwabudu Allah, Allah yu hai na hafi milele. Ndio akasoma aya maarufu, wama Muhammad illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sanajzi Allahu shakirin. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, wamepita kabla yake mitume. Sasa ikiwa atakufa, mtarudi nyuma, mtaiacha dini, na atakayerudi nyuma hamdhuru Allah na chochote, na tutawalipa wale wenye kushukuru. Umar anasema hapo ndio nikajua ya kwamba mtume amekufa, nikaenda kutafuta sehemu nikae mwenyewe niweze kulia vizuri. Maswahaba wamelia, kina Ali wamechanganyikiwa, wamezimia. Hii ni hali iliyowakuta maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoka, hivi sisi ndio tutakaodumu? Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, mja, mara ngapi tunakuwa ni wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Harisan ila dunya walil mauti nasiya, tumekuwa ni wenye pupa na hii dunia hali ya kwamba tumesahau akhira, tumemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Anasita liqaa Allahi wal lahda wathara, tumesahau kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kumesahau kwamba kuna kuingia katika mwanandani. Wa yawma nabusan tashibu fihi nawasiya law anna almar'a lam yalbath thiyaban min at-tuqa, kama hatutovaa vazi la uchamungu, tajarrada uryana walau kana kasia, tutakuwa tuko uchi hata kama tutaona ya kwamba tumevaa. Walau anna dunya tadumu li ahliha, na ikiwa hii dunia ingekuwa ni yenye kudumu, lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam angekuwa ndio mwenye kudumu.
Lakini ameondoka. Walakinaha yafna, lakini vyote vilivyopo, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Tujiandae na siku hii. Siku hii ni adhimu sana. Tuikumbuke siku ambayo tutakayotembelewa na malakul maut, hali ya kwamba ndugu wametuzunguka kuliani, kushotoni, wako watoto, yuko mke, yuko mume. Unawekewa uji, uji unashuka hauingii, kwa sababu tayari riziki zako zilizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala tayari zishaisha. Huna tena nafasi ya riziki iliyobaki. Kila kinachowekwa kinatoka. Mtoto anakuita baba baba, huwezi ukajibu. Ikiwa ni mama, mtoto anaita mama mama, lakini mama hajibu. Mama hana habari ya kwamba anamwacha mtoto ambaye ni mdogo, ananyonya au yuko vipi. Safari ikishafika unaondoka, waliobaki watabaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hii ni nzito sana, ambapo malakul mauti anatutembelea, kama ambavyo siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mhudumu wake ambaye alikuwa anafanya huduma katika msikiti. Ikatokea mhudumu huyu akawa ni mwenye kufariki. Maswahaba wakaona huyu ni mtu mdogo, si lazima mpaka tumwamshe Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamzika. Mtume akaona mbona Simoni yule mhudumu wetu wa msikiti? Kuuliza, ambia yule mbona ashafariki, tushamzika. Akamwambia, kwa nini hamkuniambia? Inna hadhihi alqubur mamlu'atu adh-dhulma ala ahliha wa inna Allaha munawwiruha lahum bisalati alayhi, hakika ya makaburi haya yamejaa dhulma, kiza kwa watakaoingia. Wa inna Allaha munawwiruha lahum bisalati alayhi, na Allah anaweka nuru kwa kuombewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nionyesheni mmemzika wapi. Akaenda akamuombea sahaba yule. Waqaftu amama hadithi mutahayyira wa qultu fi nafsi subhanaka ya rab hani'an li ashabika qad salla alayhim almustafa fanawwarta quburahum bin nur faman sayusalli alayna ba'da rasulillah halul imam min hali alma'mumin faman sayusalli alayna ba'da rasulillah. Wajadtu farajan ya'ti min ba'idin yasuquha rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abshir ayuha almu'min almu'min inna al'abda almu'min idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah nazalat alayhi min as-sama' malaikatun bidul wujuh ka'anna wujuhahum shams ma'ahum kafan min akfani al-janna wa hanut min hanuti al-janna ila akhir al-hadith al-tawil. Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuambia makaburi yamejaa giza na giza lile linaondoshwa na kuswaliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa sisi ni nani atakayetuswalia wakati ashaondoka Habibul Mustafa? Halul imamu, hali ya imamu ndio hali ya maamuma, hali ya shekhe ndio hali ya baki ya mashekhe. Faman sayusalli alaina ba'da rasulillah. Wawajadtu farajan, nikapata faraja yati min baidin, inakuja toka mbali, yasuquha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anaileta Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Bara ibn Azib Katika hadithi aliyopokea Bara ibn Azib qala, amesema kharajna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulitoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi janazati rajuli min al-ansar, kumsindikiza bwana mmoja katika Ansar. Fantahaina ila alqabri, safari yetu ikaenda mpaka kabrini. Walamma yulhad, bado alikuwa hajawekwa katika mwanandani. Fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akakaa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fajalasna haulahu, tukakaa pembezoni mwake. Kaanna ala ruusina tairi, kana kwamba katika vichwa vyetu kuna ndege amesimama, tunaogopa ya kwamba tukijitingisha anaondoka. Ai min shiddati alkhudu' baina yaday rasulillah, kwa namna ambavyo walikuwa na unyenyekevu mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi yadihi, mkononi mwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, udun yankutu fil ardh, alikuwa na kijiti anakichoma katika ardhi. Farafa rasau faqal, akanyanyua kichwa chake akasema, istaidhu billahi min adhabil qabri, muombeni Allah kukingeni na adhabu ya qabri. Marataini au thalatha, mara mbili au mara tatu, akawa anasema istaidhu billahi min adhabil qabr, istaidhu billahi min adhabil qabr. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda almu'min, hakika ya mja muumini, idha kana fi inqita'i min ad-dunya, atakapokuwa ashafikia mwisho wa dunia, safari yake ishakoma, wa iqbali min al-akhirah, na tayari anaelekea akhira, nazala ilaihi malaika, nazala ilaihi, wanamshukia malaikatu min as-samaa, malaika toka mbinguni, bidhul wujuh, nyuso zao ni nyeupe, kaanna wujuhahum shams, kana kwamba nyuso zao ni jua. Maahum kafanu min akfani aljanna, wamebeba sanda wamezitoa peponi. Wa hanutu min hanuti aljanna, dalia au manukato perfume zinatoka peponi kuja kumchukua mja huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata yajlisu minhu madda albasr, kisha wanakuja wanakaa kiasi cha macho yako yanapoangalia mbele hapo. Thumma yajiu malakul maut, kisha anakuja malakul maut alayhi salam, hata yajlisa inda ras, anakuja anakaa kichwani mwako wakati wewe umelala, ndugu zako wanahangaika, madaktari wanahangaika, mara utundikiwe drip, mara upimwe kipimo hiki, lakini tayari hatuoni ya kwamba tushatembelewa na malakul maut. Kisha anasema yatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi uliokuwa nzuri, ukhruji ila maghfirati min Allah, toka kuyaendea msamaha wa Allah wa ridwani, na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu min fi as-siqa, basi inatoka kama vile tone linapodondoka katika kinywa cha mtu anayekunywa maji. Fayakhudhuha, kisha anaichukua malakul maut. Akishaichukua, lam yadaua fi yadihi tarfata ain, haiachi mikononi mwake wala kupepesa jicho. Yani kitendo cha kwamba ashaitoa ile roho, basi hata yakhudhua, kuna malaika wengine wapo, ye kazi yake ashamaliza. Malaika wengine wanaichukua, fajaluna fi dhalika alkafan, wanaiweka katika ile sanda, wa fi dhalika alhanuti, na katika manukato yale. Wayakhruju minhu katuya binafhati miski wujidati ala wajhi al-ard, anatoka jamaa huyu ananukia kuliko mafuta ya miski au manukato yoyote ambayo yashawahi kupatikana katika ardhi. Qala fayasaduna biha, wanapanda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala mala'i min almalaika. Kisha wakifika wanaambiwa, ma hadha ruhu tayyib, hii roho ni ya nani? Faquluna fulanun bin fulani, hii bwana roho ya fulani bin fulani. Inaitwa miongoni mwa majina mazuri aliyokuwa akiitwa huko duniani. Ndio maana watoto haitakiwi kuwaita majina mabaya, si yawezi, matatizo, tabu, hayatakiwi majina haya, waiteni majina mazuri ambayo hata siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawaita. Kisha hata yantahu ila samai dunya, Kisha wanafika katika wingu wa dunia, wanaomba kufunguliwa. Fayuftahu lahum, wanafunguliwa. Ushayihu min kulli samai muqarrabu ila samai alula ila thania ila thalitha ila rabia, mbingu ya kwanza ya pili, kila wanakofika basi wanaomba kufunguliwa, wanafunguliwa na malaika wanawasindikiza mpaka wanafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, uktubu kitaba abdi fi illiyin, mwandikieni mja wangu kitabu chake katika pepo ya juu kabisa. Wa aiduhu fi ila al-ardi, mrudisheni katika ardhi. Fa inni minha khalaqtuhum, kutokana na hiyo ardhi nimewaumba. Wa fiha uiduhum, na katika ardhi hiyo nitawarejesha. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, kisha nitawatoa mara nyingine. Fatuadu ruhuhu fi jasadi, ile roho inarudishwa katika mwili wake. Fayatihi malakan, wanafika malaika wawili, wanaanza kumuuliza marabbuk, nani mola wako? Fayaqulu rabbi Allah, mola wangu ni Allah. Fayaqulani lah madinuk, dini yako ni dini gani? Fayaqulu dini alislam, dini yangu ni Uislamu. Fayaqulani ma hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum, ni nani huyu bwana aliyetumwa kwenu? Fayaqulu huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulani la ma wa ma ilmuka, una elimu gani wewe? Sio kwamba utaulizwa kwamba mimi nina PhD ya uchumi ya nini, la. Atasema qara'tu kitab Allah, elimu yangu nimesoma kitabu cha Allah. Fa amantu bi, nimeiamini. Wasaddaqtu, na nimeisadikisha. Fayunadi munadin fi samaa, atanadi mwenye kunadi kutoka mbinguni, an sadaqa abdi, mja wangu amesema ukweli. Fafrishuhu minal janna, mtengenezeni sehemu ya kulala ya kupumzika huko peponi. Wa albisuhu minal janna, mvalisheni mavazi ya peponi. Waftahu lahu baban ila sama, mfungulieni milango ya peponi. Fayatihi min ruhiha watayibi watibiha, atajiliwa na ile roho yake na yale matendo yake. Wayufsahu lahu fi qabrihi madda albasar, ile kaburi lake mwanandani unaoona utapanuliwa kiasi cha ukiangalia mbele yako mwisho wa macho yako ndio ukubwa wa mwanandani wake utakaokuwa. Kisha wayatihi rajulun, atakuja mtu mmoja hasanul waji, mwenye sura nzuri sana, hasanu thiyabi, aliyevaa nguo nzuri sana, tayibu rih, ananukia manukato sana. Fayaqul, mtu huyo atasema abshir billadhi yasurruk, pata bishara kwa yale ambayo yanayokufurahisha. Hadha yaumuka alladhi kunta tuad, hii ndio siku yako ile uliyokuwa umeahidiwa. Fayaqulu lahu, huyu ndugu aliyekuwa mja mwema atamuuliza man ant, nani wewe? Fawajihuka alwajhu yajiu bilkhair, uso wako ni uso umekuja kuonyesha ni uso wa khairi, mtu aliyekuja kwa khairi. Fayaqulu ana amaluka salih, mimi ndiyo yale matendo yako mema, mimi ndiyo swala yako, mimi ndiyo funga yako, mimi ndiyo kiamu leili niliyokuwa ninasimama. Matendo yako yanakuja katika hali nzuri, yanakuja kukutetea siku ya Kiyama, yanakuja kukulewaza katika siku hiyo ukiwa katika kaburi lako, siku ambayo utakuwa huna wa kuongea naye, hawa uliokuwa nao hapa duniani. Subhanallah, uliokuwa nao hapa duniani wote utawaacha. Mke wako unayempenda, tambua siku utakayokufa atakukimbia. Katika chumba unacholala atakukimbia. Katika kitanda unacholala atakukimbia. Subhanallah, ni siku ambayo ni siku nzito sana. Na mtu huyo yule ambaye ulikuwa unampenda ndiye mtu ambaye kwamba atakayejitahidi kuwa wa kwanza kukuvua nguo zako za thamani ulizokuwa umezivaa. Wakati wewe umevaa nguo nzuri, yeye atahakikisha ya kwamba anakuvua nguo zako. Wakati huku duniani ukivuliwa nguo ungegombana na mtu, lakini siku hiyo utavuliwa nguo zako, Utafungwa na nguo dhalili sana kama pipi kifua, hali ya kwamba duniani ulikuwa ni mtu ambaye unaheshimika. Tahamaki, siku ya kwanza tu kutembelewa na malakul mauti, basi anakunyang'anya hata jina lako. Hutaitwa tena Abdallah, hutaitwa tena Abubakari wala Uthman wala Ali. Watu watasema mwili wa marehemu uko wapi? Jina lako lishaondoka. Nyumba yako umejenga ya ghorofa, basi itakuwa huna thamani tena. Kama kuna mabanda ya uani, wakati umetolewa mochwari kule, basi huwezi tena ukapelekwa katika chumba chako. Utakuwa ni mwenye kupelekwa katika chumba ambacho hakina thamani. Wakati katika dunia hii mtu angekuweka ukae katika sehemu hiyo, ungekuwa ni mwenye kugombana naye. Ni siku ambayo ni nzito sana, siku ambayo anayekupenda ndiye wa kwanza kukutoa nguo, kukutoa katika nyumba yako. Ulikuwa unalala katika kitanda 6 kwa 6, kitanda ambacho ni cha thamani, lakini tahamaki unawekwa katika mbao, kama anavyosema Ka'b ibn Zuhairi, kullu ibn untha, kila aliyezaliwa na mwanamke, wa in talat salamatuhu, hata kama atakuwa ni mwenye kupata salama akaishi sana, yauman ala alati hadiba mahmul, siku moja atakuwa ni mwenye kubebwa katika jeneza. Kipi cha kutufanya sisi tutakabari katika dunia hii? Kisha mwanadamu huyo anachukuliwa, anawekwa katika mabega ya ndugu zake. Wale wanaokupenda ndio wa kwanza kukupeleka, hawataki tena ukae katika nyumba yako. Wanakufikisha wao ndio wa kwanza kukutumbukiza katika mwanandani. Baada ya hapo wanarudi na gari lako ambalo lilikusindikiza, wanarudi ndugu zako na marafiki zako haraka haraka, washamaliza habari zako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni siku nzito sana ambayo Bi Aisha radhiallahu anha anasema baada ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi msiba wowote hakujawahi tokea msiba mzito kuliko huu, kiasi ambacho kwamba hata Fatima binti yake alichanganyikiwa. Anamwambia ya Anas, ya Anas, atabat anfusukum, atabat anfusukum, hivi mmeona ni vizuri antahsu thuraba ala wajhi rasulillah, mwende mkatupe udongo katika uso wa mtume, katika mwili wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Namna ambapo watu walikuwa wamechanganyikiwa. Ni siku ambayo ni siku nzito, tujiandae kuondoka katika dunia hii. Ndio maana asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yatba'u almayyita thalatha, watamsindikiza maiti watu watatu, marafiki watatu. Akishafikia katika mwanandani, fayarji'u ithnan, watarudi marafiki wawili na atabaki na rafiki mmoja. Watarudi ndugu zako na marafiki zako, itabaki amali zako. Hizi amali zako ndizo ambazo zitakazokuja katika sura nzuri, kisha zinasema ana amaluka salih, mimi ndiyo matendo yako mema uliokuwa unayafanya katika dunia hii. Fayaqulu rabbi aqimis saa, rabbi simamisha kiyama, hata arjia ila ahli wa mali, ili niweze kurudi kwa ndugu zangu na mali zangu. Qala wa innal abda alkafir, na hakika ya mja kafiri, idha kana fi inqita'i min ad-dunya, atakapokuwa ndio anaondoka katika dunia hii, wa iqbali min al-akhirah, na anaondoka katika na anaelekea akhira, nazala ilaihi min as-samaa, anashuka kutoka katika mbingu, malaikatun sudul wujuh, Malaika ambao nyuso zao ni nyeusi, maahum kafanu min akfani, maahum masuhu, wakiwa wamebeba uchafu miongoni mwa uchafu kutoka huko motoni. Fayajlisuna minhum madal basar, watakaa kiasi cha kuangalia macho yako mbele yako. Thumma yaji'u malakul maut, kisha anakuja malakul maut, hata yajlisa inda rasi, kisha anakaa kichwani. Fayaqulu ayatuha nafsul khabitha, ewe nafsi mbaya, ukhruji ila sakhati min Allah, toka kuendea hasira za Allah na ghadhabu zake. Qala fatafarraqu bihi, fatafarraqu fi jasadi, itachomolewa katika mwili wake. Fayantaziuha kama yantaziu safudu minasuf, kama vile sufi itakapokuwa inapokuwa inatolewa ambayo imeloa inapotolewa sehemu ile ambayo ilipo. Fayakhudhuha, wataichukua wale malaika. Faidha akhadha lam yadauha fi yadi tarfata ain, inakuwa haitokaa katika mikono ya malakul mauti walau kupepesa jicho. Kisha wanaiweka katika ule uchafu, sanda chafu kutoka motoni. Wayakhruju minha kaantani rihin jifatin wujidat ala wajhi al-ard, atatolewa hapo ananuka kuliko unukaji wa mzoga wowote ambao ushawahi kupatikana katika ardhi. Fayasaduna biha, watapanda nayo. Fala yamuruna biha ala mala'i min almalaika, hawatofika sehemu yote miongoni mwa kundi la malaika, illa qalu ma hadha ruhu alkhabith, hii roho mbaya ni ya nani? Fayaqulu fulanu bin fulani, huyu ni fulani bin fulani, biakba ya asmaihi, kwa majina yale aliyokuwa akiitwa kule duniani. Huyu ndio siawezi, huyu ndiye nyama yao, huyu ndiye matatizo, ndio tabu, majina mabaya aliyokuwa anaitwa ndio ataitwa. Kisha yuntaha biha ila samai dunia, watafika kwenye wingu wa dunia, wataomba kufunguliwa, hawatofunguliwa. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tufattahu lahum abwabu samaa, hawatofunguliwa milango ya mbingu. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalja aljamalu fi sammi alkhiyat, na hawatoingia peponi labda pale ambapo ngamia ataweza kuingia katika tundu la sindano, basi na wao ndio wataweza kuingia. Fayaqulu azza wa jalla uktubu kitabahu fi sijil, kitabu chake kiandikeni, huyu ni motoni. Fil ardhi sufla, katika sehemu ya mwisho kabisa. Fatutrahu ruhu tarhan, itatupwa roho yake, haitoshushwa tena. Thumma qaraa, kisha akasoma Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman yushrik billah fakaannama kharra minas samaa, mwenye kumshirikisha Allah ni sawasawa na mtu aliyedondoka kutoka mbinguni. Fatakhtafuhu at-tayru, akaokotwa akanyakwa na ndege, au tahwi bihi riya, wakawa ananing'inia katika upepo, fi makanin sahiq. Hii ni hali mbaya ambayo itakayowakuta watu siku hiyo. Atarejeshwa, kisha atakuja mtu ambaye ni mbaya sana. Hadithi ni ndefu, hatuwezi kuielezea yote, isipokuwa atakuja mtu mbaya sana, atamwambia man anta, anamwambia fajuka alladhi yajibu, wewe kama mtu mlikuja kwa shari, anamwambia ana amaluka alkhabith, mimi ndiyo matendo yako yale khabithi. Fayaqulu rabbi la tuqimi saa, rabbi usisimamishe kiyama. Hii ni hali nzito ambayo tunahitajika tuwe makini nayo na tujiandae nayo. Tunamalizia kuangalia salafu saleh namna walivyokuwa, kisha tumaliza. Radiyallahu an salafi salih wa salamullahi an salafi salih. Amash bin Sulaiman al-Mahran lamma kana fi sakarati al-maut sami'a munadi yunadi hayya ala as-salah hayya ala al-falah faqala ihmiluni ila al-masjid. Amash bin Sulaiman al-Mahran alikuwa yuko katika sakaratul maut, anasikia adhana, mnadi ananadi hayya ala salah hayya ala al-falah, anamwambia ihmiluni ila al-masjid, Nibebeni niende msikitini. Wakaambia ya subhanallah, anta fi hadhihi alhali wallahu adharak, wewe uko katika hali hii mgonjwa, Allah amekupa udhuru. Akaambia la yumkin an asma hayya ala salah hayya ala alfalah wa abqa fi bait, siwezi kusikia hayya ala salah hayya ala alfalah na nikabaki nyumbani. Fahmaluhu ala aktafihim, wakambeba katika mabega yao huku na huku, akafika akasali sala. Walamma kanat fi sajdati al-akhir tawaffahu Allah subhanahu, alipokuwa katika sajdati al-akhir Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua roho yake. Sayyiduna Sa'id ibn Musayyib rahimahullah lamma kana fi sakarati al-maut wa abnahu yabkuna ilayhi qala ya baniya la tabkuna ilayya wallahi ma fatatni takbiratul ihram mundu 40 sana, wallahi haijawahi kunipita, wanangu msinililie, haijawahi kunipita takbiratul ihram kwa muda wa miaka 40. Subhanallah, tujiangalie sisi. Unaweza ukasema tu kwamba wiki moja haijawahi kunipita takbiratul ihram. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalifatul Ma'mun lamma kana fi sakaratil maut, alipokuwa katika sakaratul maut, huu ni khalifa mfalme katika zama za al-Abbasiyun, akawaambia wadauni ila al-ardhi, niwekeni ardhini. Wakamtoa kwenye kitanda wakamweka ardhini. Thumma baka, kisha akaangalia mbinguni akalia, akasema ya man la tazulu mulku irham man kad zala mulku, ewe ambaye ufalume wako hauondoki hauishi, muhurumie huyo ambaye ufalume wake umekwisha. Aina alsayarat, aina aljah, aina alsultan. Kiangalia ni mtu alikuwa analindwa, wako wapi majeshi, wapi cheo chake, iko wapi sultani? Vyote vimeisha. Anarudi kwa Allah, anamwambia ya man la tazulu mulku irham man qad zala mulku, muhurumie huyo ambaye ufalume wake umemalizika. Twamaliza kwa kumwangalia Al-Khalifatu Harun ar-Rashid. Kabla ya kufa kwake anawaambia ihmiluni ila alqabri uridu an ara alqabri alladhi saudifanu fihi, nataka nione kaburi ambalo nitakalozikwa. Wakambeba, walipomshukisha pale akawa analia akasema, ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, umeangamia ufalume wangu, mali yangu haikunisaidia chochote. Sasa tujiangalie ni kipi tulichojiandaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu tuliojifunza, tuliokuwa nao katika mwezi wa Ramadhani, tuendelee nao mpaka kufika katika Ramadhani nyingine. Siku zote tutakapokuwa tunaishi, tujue ya kwamba ipo siku tutaingia.